Nafikiri mheshimiwa, Wanatembela wana hamu sana ya kukusikiliza, hasa walivyosikia unakuja wamefarijika sana. Kwa hiyo wanategemea kitu kutoka kwako kwamba miaka yote tuliyokaa huko nyuma kumbe tulipoteza muda. Sasa nisichukue muda mrefu kwa sababu ziara inaendelea, mambo ni mengi. Nikukaribishe rasmi uzungumze na wakazi wa kata ya Tembela. Jina lako? Kwa jina naitwa Frank Mbeso Mwasioke, ni diwani mteule kata ya Tembela. Karibu sana mheshimiwa.
Jamani, kwema? Habari za asubuhi. Nimefurahi kuwaona tena. Sasa kwa sababu leo ndio mara ya kwanza nakuja huku Tembela, lakini pia Mwasanga, nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa heshima kubwa ambayo mmekipa Chama cha Mapinduzi. Mmempa Mheshimiwa Rais, mlimpigia kura nyingi, lakini pia mimi mlinipigia kura nyingi. Diwani wetu alikuwa ameshapita bila kupingwa kwa upande wa Tembela, lakini pia mlimpa kura nyingi diwani wetu kutoka Mwasanga. Nawashukuru sana. Sasa kwa sababu kipindi hiki ni cha mvua na sisi tuliahidi kipindi cha kampeni kwamba lazima tutafute njia mbadala ya kupata mawasiliano, kwa sababu daraja letu lile tangia lilipovunjika halijatengamaa mpaka leo, na nyinyi wote ni mashahidi, kuna vifo pia vilitokea. Kwa hiyo tunafuatilia kwa karibu sana ili mawasiliano yetu yasikatike kipindi cha mvua. Sasa likatengenezwa lile tuite daraja la mikono, maana tutengeneza sisi wenyewe wananchi. Sasa mvua inakuja, ni wazi linaweza kuondoka. Na hata kule upande mwingine ule tuliotengeneza kule Ijombe, tuliotengeneza yale makaravati, na kwenyewe ni mbali, watu kusema watatumia kule kila siku kuvuka, na miundombinu ya pale pia haiko vizuri sana kuruhusu kipindi cha mvua watu kupita. Kwa hiyo mazingira kama hayo tumeona tuje tufuatilie huu upande mwingine ambao tulikuwa tumezungumza kipindi kile wakati tunatafuta kura, kwamba tutakuja tutengeneze kivuko hapo, tutazungumza na wenzetu wa TAZARA waweke kivuko ili barabara iwe inapitika kwa magari wakati tunasubiri daraja letu lile kubwa pale litengenezwe, lakini pia ili wananchi waweze kupata huduma mjini, lakini za afya zote ziko upande huu mwingine. Sasa tukisema mvua ikija basi tukae wenyewe, tutakuwa kisiwani, itakuwa mtihani. Kwa hiyo mazingira hayo ndio maana tumekuja mapema kabisa ili tuweze kushughulika nalo hili. Na kama nilivyosema, upande wa wenzetu wa TAZARA wao wameshakubali kutuwekea kivuko pale, lakini walikuwa wanahitaji fedha zilipwe ili walete hicho kivuko pale. Kwa hiyo hilo zoezi litafanyika, wao watapelekewa fedha, watatengeneza hicho kivuko kabla mvua hazijawa nyingi sana. Lakini pia upande wa wenzetu wa TARURA tunawashukuru sana kwa sababu na wao wametueleza upande huu tofauti na kule ambako daraja limevunjika, mteremko ni mkali sana. Kama gari inapanda manake mlima ni mkali sana. Kwa hiyo mazingira hayo kidogo itakuwa pia changamoto kwenye usafiri wa magari na hata watu kupita, mpaka mtu awe amefanya mazoezi ya kutosha ndio aweze kupita hayo maeneo. Kwa hiyo tumezungumza nao na wao wamesema tukishatengeneza kile kivuko pale cha TAZARA, basi wao wataweka utaratibu mzuri ili barabara iwe inapitika hasa kipindi hiki cha mvua. Kwa hiyo nadhani hilo litakuwa limekaa vizuri kwa kipindi hiki. Na hii sio tu kwamba itatumika kipindi cha mvua, kwa sababu itakuwa ni barabara pia inayopitika kipindi chote. Ila sasa kwa upande wa lile daraja letu kubwa, ile barabara kubwa ambayo tulipata changamoto ya wenzetu mpaka wakafariki. Lile daraja limeshafanyiwa sijui unaitwa upembuzi yakinifu, lakini sasa kinachosubiriwa ni usanifu wa, yani walijenge vipi, kwa sababu lile daraja lilikuwa zuri na lilikuwa liko sawa tu, ndio maana watu walikuwa wanapita, lakini likavunjika. Sasa ili tusipate na hayo majanga, wakati mwingine wenzetu lazima wafanye utafiti mkubwa zaidi, udongo wa pale tuwe tumeelewa na watalijengaje ili tusipate tena majanga. Kwa hiyo kwa muktadha huo ni kwamba kulifanyia kazi ile daraja kulishaanza na wenzetu wameshafikia hatua nzuri. Wanachosubiri sasa hivi ni huo usanifu, kwa maana ya litajengwaje ile michoro na nini, halafu wao wataifanya hiyo kazi. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, tusifikiri likijengwa hili lile kule litaachwa, hapana. Lile liko mbioni, lakini kwa sababu hili lipo tayari, Nataka hili liendelee kutumika kipindi hiki ambacho tunasubiri lile daraja lingine litengenezwe. Lakini msiwe na wasiwasi, wana Mwasanga na Tembela, lile daraja litatengenezwa kwa viwango vizuri kabisa, na mtaalamu wetu wa TARURA yuko hapa anaweza kueleza kidogo ili mambo yetu yawe vizuri, tuendelee kupata mawasiliano kwa uharaka zaidi. Labda azungumze mheshimiwa.
Mwasanga na Tembela hoya. Kwa jina naitwa Mhandisi Jacob Mwamanga, mimi ni kaimu meneja TARURA Mbeya Jiji. Kama alivyoeleza mheshimiwa, usanifu unaendelea na mpaka sasa hivi tumeshafikia hatua nzuri. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kutathmini, kuangalia uhimili wa ule udongo, kwa sababu lile daraja lilipata maafa kutokana na udongo ambao ulianza kumomonyoka chini. Kwa hiyo ikabidi turudie vipimo, tutathmini kwa kina. Ile tumeshafanya na tumeshapata ripoti, lakini baada ile tuna design daraja kubwa la kuweza kuanzia gema la juu mpaka upande mwingine ili maji yawe yanapita chini. Sasa hiyo ndio hatua ambayo inaendelea kwa sasa hivi. Na mara tu baada ya usanifu huo tutakuja kwenye hatua ya ujenzi mara moja. Hii ni kwa madaraja yote yaliyoathirika kwenye njia hii ya mto, madaraja yote manne, wenzetu wa Iyela, Nzovwe, yote yapo kwenye hatua hiyo. Lakini wakati tunaendelea na hii, tukasema kwamba lazima kuwe na njia mbadala ya kuweza kusaidia mawasiliano, sije kukata mawasiliano. Ndio sababu hii daraja tulilosimama hapa likajengwa, lakini pia tutakuja kushughulika na barabara iweze kupitika vizuri, hasa kipindi hiki tunachokwenda cha mvua. Asanteni sana.
Hapo kuchini. Sana sana. Hapo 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 hapo. Ingiza hapo.
Mama, mama, mama. Twiputaga twagona amaso. Twiputaga twagona amaso. Hey, hey, hey. Wakiana mwanyege mwe. Hey. Nusa tuli bantu lelo. Nusa tuli bantu. Hey. We, ndemba wa papa. Boloko baba kotelo koma gafijo ndemba lwa mbombo.